Naye gavana wa Narok Patrick Ntutu ametoa ufadhili wa shilingi milioni 6 ya ujenzi wa maofisi katika shule ya sekondari ya Oleshapani. Hii ni katika kaunti ndogo ya Narok Kusini ili kukuza na kuendeleza masomo katika taasisi hiyo. Vilevile pia alitoa shilingi milioni 1.3 kufadhili watoto katika taasisi hiyo ambayo miongoni mwao waliokolewa kutoka kwa ndoa za utotoni na hata ukeketaji. Abigail Namude na ripoti zaidi.
Gavana wa Narok Patrick Ntutu ametoa ufadhili wa shilingi milioni 6 ya ujenzi wa maofisi katika shule ya sekondari ya Oleshapani, kaunti ndogo ya Narok Kusini, ili kukuza na kuendeleza masomo katika taasisi hiyo. Vilevile pia alitoa shilingi milioni 1.3 kufadhili watoto wenye mahitaji katika taasisi hiyo ambao miongoni mwao waliokolewa kutoka kwa ndoa za utotoni na ukeketaji. Gavana Ntutu alipongeza usimamizi wa taasisi hiyo kwa kuwafadhili wasichana ambao waliokolewa kutoka kwa mila na desturi potovu na kujitolea kuwafadhili hadi kukamilika kwa masomo yao. Kufikia sasa wasichana 128 wamepata ufadhili kamili kutoka kwa serikali ya kaunti. Vilevile, gavana wa kaunti hiyo pia aliwashauri wasichana hao kwa kuwaelezea kuwa wana fursa sawia na wale wa kiume, hivyo basi kuwapa changamoto kupata alama za juu na kujiunga na vyuo vikuu.
Pale Ololunga tunapata watoto wako na shida mingi. Wale watoto tuna rescue kutoka kwa ndoa za mapema, wale watoto tuna rescue kutoka FGM, wale wasichana tuna rescue kutoka child labor. Mheshimiwa Governor, huwa tunatuma katika shule hii na principal anawapokea bila maswali. So Madam Principal, thank you very much for supporting the girl child.
Mlikuwa mmetuuliza kama county government tuwajengee admin block, na nafikiri hiyo admin block nimeona imemalizwa na nimeshukuru sana. Na kuna wengine nimelipia ambayo tumepea almost 1.9 million ambayo tumeshalipa ya hii shule watoto 248. Hiyo isitoshe, nimeamua ya kwamba hapa hii shule ya Oleshapani county government itawanunulia basi ya milioni 8.
Mkuu wa shule hiyo Bi Gloria Nkatha alishukuru serikali ya kaunti kwa usaidizi waliotoa kwa shule hiyo, akisema kuwa hatua hiyo itasaidia kuwatunza wasichana ambao wameongezeka kutoka wachache mwaka wa 2015 hadi kufikia 700. Alithibitisha kuwa wengi wa wanafunzi wake wasichana ni waliookolewa na walio na mahitaji sana, wengi wao wakisalia shuleni bila kulipa karo.
Hapo nyuma tulikuwa tunaona wengi wana drop kwa sababu ya mimba, lakini kwa saa hii tunaona sisi wote wanafunzi wote wako shule, hawana mimba. Kuna wanafunzi wengi by the way, na wale walikuwa extremely needy ni hao saba, mumesikia, walikuwa na deni tangu wakuje shule hawaweza kulipa karo, lakini tuliweza kuwaruhusu wasome shule bila kuwafukuza. Hawa watoto ni werevu sana. The moment tumewafukuza waende nyumbani, huyo mtoto hatarudi shule tena, maisha yake itaishia hapo na hatutaweza kuwafuatilia. Tukasema kwamba kama shule ni vizuri tukae na hao wanafunzi hapa shuleni, tuwatafutie donors waweze kuwafund waweze kusoma, na tunamshukuru gavana wetu kwa kuadapt hao wasichana wetu ndiye aweze kuwasomesha na watakaa shule. They are very bright.
Ufadhili wa wasichana wenye mahitaji na kuanzishwa kwa ujenzi wa maofisi katika taasisi hii utasaidia sana katika kuhakikisha usalama wa wasichana na kuendeleza masomo yao hadi pale watakapohitimu. Abigail Namude nikiripotia Dira ya Hope TV.